Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Waheshimiwa wabunge, mtakuwa mnafahamu kwamba Mheshimiwa Injinia Atashasta Justus Nditiye alipata ajali Jumatano tarehe 10 Februari 2021 eneo la Nane Nane hapa Dodoma na kupelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma ambayo tumezoea kuita General Hospital kwa matibabu ya awali na baadaye akahamishiwa hospitali ya Benjamin Mkapa pia ya hapa hapa Dodoma ambapo amekuwa akiendelea na matibabu. Kwa masikitiko makubwa nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Engineer Atashasta Justus Nditiye amefariki leo Ijumaa tarehe 12 Februari 2021 saa 4 asubuhi hospitalini Benjamin Mkapa alipokuwa akipata matibabu. Kwa mujibu wa kanuni ya 173 ambayo inataka kuahirisha shughuli za bunge kunapotokea kifo cha mbunge wakati bunge likiwa kwenye shughuli zake, sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho Jumamosi tarehe 13 Februari 2021 saa 3 asubuhi ili waheshimiwa wabunge tupate muda wa maombolezo. Taarifa zaidi kuhusu namna tutakavyomuaga mbunge mwenzetu zitatolewa baadaye. Na immediately baada ya hapa, naomba wajumbe wa kamati ya uongozi wote hapa kwenye ukumbi wa Spika, nyuma Speaker's Lounge. Waheshimiwa wabunge, naomba sasa niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Wabunge wa mkoa wa Kigoma tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha mbunge mwenzetu Dr. Atashasta Nditiye, mbunge wa jimbo la Muhambwe, ambaye kwa kweli alikuwa ni mbunge mcheshi ambaye alikuwa anashirikiana na kila mtu. Na nakumbuka Mheshimiwa Nditiye hata wakati wa kampeni alizunguka karibu majimbo yote wakati wa ufunguzi wa kampeni, yani ni ile mtu ambaye alikuwa anapenda kushirikiana na watu, lakini ni mtu ambaye pia alikuwa ni anajali kama kuna kitu ambacho mnaweza mkasaidiana kwenye majimbo, tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo tumesikitika sana kumpoteza, yani ndani ya muda mfupi tu tangu tumemaliza uchaguzi. Kwa kweli tunaiombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wa jimbo ambalo marehemu alikuwa anahudumu. Na marehemu hata sasa kwa kweli alikuwa ameshafikia hatua ambayo sasa wana uwezo mkubwa wa uwakilishi wa watu wake, lakini alikuwa ni rafiki wa watu wengi, na ndio maana unaona kwa kweli kila mmoja hapa amechanganyikiwa. Na mimi binafsi nilikuwa naye karibu sana, na kusema kweli nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Nichukue nafasi hii kuwapa pole familia yake na wapiga kura wake, lakini kipekee sana waheshimiwa wabunge wote. Niseme tu kwamba tujaribu kuzingatia, kwa sababu chanzo cha ajali chanzo cha kifo chake ni ajali, basi tujitahidi kuzingatia sheria za usalama barabarani. Tunapoendesha vyombo hivi vya moto, tufahamu vyombo vya moto vina kanuni zake na vina utaratibu wake, na wakati mwingine vifo vingine vinakuwa havina sababu sana. Nimekuwa nikishuhudia hata kwa mfano kwa waendeshaji wa bodaboda, unaendesha chombo cha moto chenye magurudumu mawili halafu unaenda spidi ambayo haina tahadhari. Hata ukitokea jambo mita 10 15 mbele, ukipiga breki lazima uende ukajigonge au udondoke. Sasa wakati mwingine unajiuliza, hivi anayeendesha akili yake iko sawa sawa? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa rai kwa kuzingatia sheria kwa waendeshaji wa vyombo vya moto na hasa bodaboda, ili kupunguza kupungua kwa nguvu kazi ya taifa, kwa sababu wengine wanafariki wakiwa vijana sana na familia zao zinawategemea, wanaleta hasara na maumivu makubwa sana katika familia. Na kwa waheshimiwa wabunge niseme tu kwamba katika kipindi ambacho tuko hapa bungeni ni vizuri tukawatumia madereva wetu ambao tumekuwa wakitusaidia katika kuendesha magari. Wao wana nafasi nzuri ya sisi tuna mawazo mengi. Kwa hiyo tukifanya hivyo, lakini pia na wao wazingatie sheria, naamini tunaweza tukapunguza vifo visivyokuwa na sababu. Inauma kwa kweli, lakini sisi tulimpenda Atashasta Nditiye, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, basi jina lake lihimidiwe.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, Kushare na kucomment.